Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili za NTV Weekend. Mfasiri wa lugha ishara ni David Agondoa. Moja kwa moja, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amewakumbusha Wakenya mchakato mzima uliofuata kutoka bunge la taifa, seneti na hata mahakamani katika kumbandua Rigathi Gachagua mamlakani. Felix alikuwa miongoni mwa watumishi wa umma walioongoza kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais wa tatu nchini, ambaye alikula viapo viwili, cha uaminifu na cha uchapakazi. Hafla iliyofanyika mwendo wa saa 5 asubuhi ya tarehe mosi mwezi Novemba ukumbini KICC. Msajili mkuu wa mahakama Winfredah Mokaya aliongoza taratibu za mahakama pamoja na jaji mkuu Martha Koome.
I, Kithure Kindiki,
In full realization of the high calling,
in full realization of the high calling,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya,
do swear
do swear
that I will be faithful
that I will be faithful
and bear true allegiance to the Republic of Kenya,
and bear true allegiance to the Republic of Kenya,
that I will obey,
that I will obey, preserve, protect,
preserve, protect, and defend this Constitution of Kenya
and defend this Constitution of Kenya
as by law established,
as by law established,
and all other laws of the Republic,
and all other laws of the Republic,
and that I will protect
and that I will protect and uphold the sovereignty, integrity,
and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya.
and dignity of the people of Kenya.
So help me God.
So help me God.